Kenya another bonus ya scammer. Watu wamekuwa wakiuliza na Kinyua je, na Kinyua je, na Kinyua je? Nawaambia ama boys wote ni mascammer. So this is Kinyua Brian, unaweza angalia account yake pale mpaka ameweka blue check. Okay, King of Boats. The moment unasikia boats, mabeshte zangu wa Kenya, wapenzi watazamaji, nimeshinda nikiwaambia ukisikia mtu ana depend on boats, hata a post boat yacht, run for your life. But you guys never listen. So this is Kinyua na mtu aliingia inbox yake. Good morning bossy, you have slots? Good morning, yes, slots open. 500 target profit ngapi? Akamwambia 2500 to 4K. Now this is not 4K Kenya shillings, this is a USD. Okay, deposit on real account or MT5, Deriv or MT5. Deposit on real account first. Okay, then set up MT5 in Deriv using Dcash. Then after that, ukaendelea na communication inbox. You get? Huyo ni Kinyua Junior. Haya, kidogo kidogo after tu ameshaweka hivyo pesa akampatia logins. Boom. You are a con man. Nilidhani wewe ni mlegit, kumbe ni mchezo wa town. Utafika mbali bro. Bet me on this. As from your history, you can see the loss. Trading is bot always wins. Eh? Losses happen sometime. But at least reply and say you blew the account or you made profits. Not being called 1 week, not answering. But you have said I am a scammer. Okay. Aya. Ndio hii hapa already. Kinyua. Already deposited. Share MT5. Send the money to MT5 or I leave it on Deriv. Hello, share MT5 logins. About to start. Okay. Bro, si unipe feedback. Kama ulikuwa unioshe donia. Niache kujisumbua. The moment umepatiana login zako bro, what do you expect? Sasa huyu jamaa alipatiana login zake akifikiria nini? So, this guy akapeana login zake. Na hivyo ndio alioshwa. You can see that actually he tried to make a lot of calls. And I have kept on telling you guys, these people are scammers. Huyu ndio Kinyua, huyu mwenye mnaona hapa kwa hii room yake. Ashakuosha 500 USD bro, anafanya mambo yake. 500 is a lot of money. You know, if you convert it into Kenyan money, that is a lot of money. It's about 63,000 as we speak right now. Hiyo imeenda ikiendaga hivyo. And the next person and the next person. That's why you see these boys are driving on daily basis, but wewe kazi yako ni kufund account ukipoteza pesa. You get? Kazi yako itakuwa tu ni kufund pesa kufund account ukipoteza pesa. And that's why I'm telling you young men, tafadhali wacheni hii kierere, wacheni. Hakuna pesa imekaa tu pale ati yo kuna msee atakufunza ati from 500 to 2500 ama 4K USD. If it is true that actually they can manage accounts like that, why is it when you log into their account unapata gani 0.00? Because they cannot even manage their own account. How come they are going to manage yours? Alafu mtu mwenye ana depend on bots, that is not a trader. So Kinyua Brian, mshajua Kinyua ni mwizi. Unaona hapa? Uone mwingine. I am done with forex thing. Bye. Hiyo ni after kuambiwa nunua computer big bro. Kuwa na computer big, kuwa na camera, alafu nunue laptop, ukuwe na simu kadhaa na iPad, tuingie. Sasa huyu anaitwa Maroa. Maroa ndio ni kama alikuwa anapatiananga strategies. Akanunua kompyuta kubwa, mouse kubwa. Yeye ndio sasa mpaka akabai light hapo, amekuwa akifundishana forex. Sasa forex imefanya maneno. Unaona hata nimemwandikia hapo. Ulidanganywa hii ni forex. Kuna real one. Ameambiwa hapo. Gold ilikuwa na mchezo sana last week. Mimi acha nianze farming tu. Hii imekataa. Okay? Nimeuliza hapa, huyu ndio alikuwa anapeana strategies after attending forex classes of forex scammers. Now he has been scammed his money, you see? So guys, listen out here. Watu wa full margin na leverage ya 500 to 1. Listen guys, eh? All of you are going through this. Ni venye bado mja give up, mvunje makompyuta zenyu na malaptop mkijifanya hapa venye nyinyi ni matraders. I'm telling you, all of you are going to go through this. Forex only, and I insist, only. Andika hiyo chini na uandikie mzazi. Only 5% make the money.
And they are not online here. We nunua hizo mascreen kubwa, invest kabisa, utuonyeshe venye unaishi maisha mazuri, but deep down this is the reality. Huyu anaitwa nani? Maroa. Maroa ashatoka forex, amejitoa forex, anaenda ushago. Either way guys, that is it.